Ah, kwani wewe na wewe uko hapa bado?
Unako kwa shi. Ni wewe tena.
Kwanza wewe nikuulize, kwani hujarudi?
Umekuja huku kufanya nini?
Nimeona Shifira akienda kwa duka, nilikuwa nataka kuomba sukari.
Kuomba ama kuiba?
Wewe huwezi elewa hizi vitu. Na by the way, mbona
Ngoja, umekuja kuomba na umefika aje hapa na umeona akienda kwa duka?
sisi tuko na private relationship, excuse me. Acha nikuulize, mimi nilikuwa nadhani watu wako na pesa wanaoganga hivi mara tatu ama sita in a day. Wewe umevaa hii nguo nini siku 3?
Shida yako ni gani?
Ama Shifira ana ndera anaweza hata kupea.
Ni vile sitaki kuvaa cheap deras.
Ah, lakini sasa nikuulize, umekaa hivi huku mbona? Unajua Shifira alikuwa ananiambia bwana wako kuna saa zingine anakujanga mpaka akakuja na msichana kwa nyumba. Sasa venye alikuja na msichana, kaambia ulale kwa kiti. Amekufanyia hivyo tena? Umekasirika, mmekosana. Lakini hata mkikosana usimwache. Mimi naonanga kuacha mwanaume ako na pesa ni stupidity. Imagine mwaso mkuwa na yeye, alafu sasa akuwe single saa yenye ako na pesa. Mimi siwezi fanya hivyo.
Shifira anakwambiaje maneno yote saa ngapi?
Ah, mimi na Shifira tunakuanga BFF hivi. Nikwambie kitu ndo uamini, mimi najua hizi vitu ndo uamini.
Mhm.
Saa yenye bwana yako alishikwa na polisi, wewe ulienda ukapewa na yule mtu mwenye anakuanga wa Equity akakupea 1 million. Alafu ukalala kwake. Unadhani hiyo sijui?
Shifira.
Umeona ni ukweli, ni ukweli. Mbona umesema Shifira kama ingekuwa uongo?
Ai, huku kwa Shifira.
Anyway, ngoja nikuulize, mwanaume akianza kukutesa na akupei pesa unafanyanga aje?
Ah, hata nilikuwa nataka ile siku nilikuwa ni vile ulianza kauda yako ukatoroka ukaenda, nilikuwa nataka kukuambia unaweza acha huo bwana yako.
Lakini sasa unaona na hii economy.
Imagine tuko na ka group ka WhatsApp, acha nikuoneshe kamejaa. At least hao vijana najua, au vijana wako hapo watakusaidia. Like si matajiri vile lakini wanaweza kusaidia. At least wanaweza kuwa wakikupatia allowance ya 1 million, half a million like every month. Chana na huu wako wa 200.
Milioni. Uongo, hakuna mtu anaweza pea msichana milioni. Wewe unanipima akili, hebu nikajipea sukari niende.
Kuja nikuoneshe M-Pesa message iko hapa. Hii nilitumia pesa ngapi jana usiku?
Nkai, hizi ni M-Pesa zinafuatana hivi.
Ona, ona hizi pesa alafu niseme hakuna msichana anaweza kupatia, mwanaume anaweza kupea pesa kama hizo.
Lakini sasa si unaona hizi namba zote ni za watu different.
Eh! Hii Nairobi huwezi date mtu mmoja.
Nkai, na uko na bwana awakasirikangi ama wajua.
Atajua aje?
Nkai,
Hata huyo bwana wako unaweza kaa nao nikupatie wengine wa huku kando kando wa kukutumia pesa.
teach me your ways.
Enda kwanza ukachukue sukari alafu ukuje.
Hii.